Pamoja na Bwana, pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Amen. Naomba tuketi. Sura ya 7 ya Mambo ya Pili ya Nyakati na mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Nataka nizungumzie hapo kwa kifupi juu ya kumshukuru Mungu na kumwabudu Mungu. Naomba msomaji mzuri aliyepata hapo atusomee mara moja mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu. Wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya kweli. Lakini mwingine akasema ni kanisa ambalo dhambi inakemewa, na kwa sababu hiyo ndiyo maana kanisa limefika hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilikemewa tangu enzi zile. Wazee wetu walisimama kwenye utakatifu, na ndiyo maana tunaona viwango vikubwa vya kimungu kwenye huduma zao, kwa sababu walitunza utakatifu na heshima ya Mungu wetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunasikia miujiza, maajabu mengi yaliyotokea, miujiza ikatikisa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu baba zetu walisimama kwenye nafasi zao, walitunza uwepo wa Mungu. Ndiyo maana miujiza ilikuwa inatendeka, maajabu yalikuwa yanatokea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa leo lazima tuwaenzi, tusimame kwenye imani ile ya kumwamini Mungu, ya kumheshimu Mungu, imani ya kumcha Mungu, imani ya kuishi maisha matakatifu, imani ya kukiri ya kwamba tutasimama na Bwana katika utakatifu wake mpaka Kristo atakaporudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, amina. Jamani, amina. Watu hawataki kusema amina kwenye utakatifu wetu, na utakatifu ndiyo agenda yetu. Jamani, haleluya. Unafikiri hawa wazee wasingeutunza utakatifu ili kanisa lingekuwepo leo? Alingekuwepo. Wasingevumilia na wakaitunza heshima ya Mungu, leo tungekuwepo sisi? Kwa hivyo, kwa sababu hiyo sasa, utakatifu, heshima kwa Mungu inakuwa ni agenda ya TAG. Uamsho unakuwa ni agenda ya TAG, na uamsho hautatokea kama hatutasimama kwenye nini? Kwenye utakatifu. Leo tupo tunasema tunamshukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake makubwa aliyoyafanya na TAG, kwa sababu watu wake walitunza nini? Utakatifu. Jamani, amina. Lakini katika eneo la pili kwenye kumshukuru Mungu, Tunajikita kwenye yale ambayo Bwana ataendelea kuyafanya, ataendelea kuyatenda kwenye maisha yetu na kanisa lake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunaona vile namna tulikuwa na mpango mkakati wa miaka 10 ya mavuno, tukaona Bwana alitembea pamoja na sisi. Lakini si hivyo tu, tumeona namna ambavyo uamsho ulitokea kwenye hiyo mkakati wa miaka 10, na sasa tunatazamia umwagiko mkubwa wa kiuamsho wa miaka hii 13 ya moto wa uamsho. Na kwa sababu tunayo hiyo safari na kwa sababu ni agenda yetu, tunaamini ya kwamba Bwana ataendelea kutenda pamoja na TAG. Tunaendelea kuamini ya kwamba Mungu ataendelea kutenda maajabu, ataendelea kutenda miujiza pamoja na watumishi wake. Tunaendelea kuamini ya kwamba katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho, Bwana ataendelea kutenda mambo makubwa zaidi. Bwana ataendelea kutenda miujiza. Bwana ataendelea kuokoa. Bwana ataendelea kuita watumishi. Bwana ataendelea kuyaongeza makanisa kama imani yetu ilivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Ya miaka 13 ya moto wa uamsho kuelekea washirika milioni 9 katika mpango huu wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Lakini imani yetu ya kuelekea kwenye miaka hii 13 ya moto wa uamsho kwenda kuyafikia makanisa 40,000. Lakini si hivyo tu, bado tunaamini katika safari ya miaka 13 ya moto wa uamsho kwenda kufikia wachungaji zaidi ya 46,000. Na ili hayo yote yaweze kutimia, ni lazima tutunze utakatifu. Lazima hiyo agenda iimbe mioyoni mwetu kila panapokucha. Lazima kila panapokucha tuimbe utakatifu, ili miaka mingine inayokuja tumshukuru Bwana. Miaka mingine inayokuja mitano tuseme Bwana ni Ebeneza. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tulipokuwa kwenye maadhimisho ya miaka 80 tuliona mambo makubwa Mungu aliyoyafanya, na sasa tukiwa kwenye mwaka wa 4 ndani ya mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, bado kwenye miaka hii minne tunayaona mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya, na hata yale ambayo tumeyasikia kwenye historia hapa ya CCL, mengi yametokea pia kwenye miaka minne ya nini? Ya mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Na sasa tunataka tuchochee hiyo imani yetu kwa kuyaishi maisha matakatifu, kwa kutunza heshima ya Mungu kwenye maisha yetu. Jamani, amina. Kwa hivyo utakatifu uwe ni wimbo wetu, kwa sababu tumekubaliana wa TAG ya kwamba utakatifu uwe ni agenda yetu, ya kwamba kuelekea kwenye safari ya umwagiko wa uamsho ni agenda yetu. Kwa sababu hiyo lazima uwe ni wimbo wetu ya kwamba wa TAG wahakikishe wanaishi maisha nini? Matakatifu ya kumpendeza Mungu. Tuitunze heshima ya Mungu kama baba zetu, tutunze utakatifu kwa Mungu wetu kama baba zetu, ili tuendelee kuona uwepo wa Bwana. Biblia inatuambia katika maandiko machache tuliyoyasoma, wakamshukuru Bwana wakasema, kwa sababu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wakainguka chini kifudifudi, wakamtukuza Bwana.
Bwana, wakasema yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele, kwa sababu wameyaona matendo yake, kwa sababu wameuona uwepo wa Bwana, kwa sababu wameziona nguvu za Mungu zikitenda miujiza, nguvu za Mungu zikiokoa, nguvu za Mungu zikiponya, nguvu za Bwana zikibariki. Wameyaona matendo ya Mungu wao, wakafika mahali wakasema, hapana, lazima tumshukuru Bwana, lazima tumwabudu Mungu kwa sababu ni mwema, fadhili zake ni za milele, tumeuona uwepo wake. Biblia inasema hata makuhani hawakuweza kusimama katika nafasi zao kwa sababu uwepo wa Bwana umeijaza nyumba ya Mungu. Lazima wa TAG tufike mahali nyumba za Bwana za makusanyiko zijawe na uwepo wa Bwana, nguvu za Mungu zionekane, miujiza itendeke, tumuone Bwana na nguvu zake, tumuone Bwana akiwepo katikati yetu, nasi tufike mahali tuseme kwenye kizazi chetu tumemwona Bwana. Tufike mahali tuseme kwa wakati wetu tumemwona Bwana ametenda, tumemwona Bwana anatenda miujiza, tumemwona Bwana akiponya, tumemwona Bwana akiokoa. Tufike mahali kwenye kizazi chetu na sisi tuwe na historia, tuwe na alama, tuwe na historia ya kuacha kwenye kizazi kitakachofuata ya kwamba baba zetu walisimama kwenye mikakati ya kiuamsho ya kumtafuta Bwana na nguvu zake, na walimuona. Wao waseme tumeyaona matendo makubwa ya Bwana aliyoyafanya na baba zetu. Jamani, Bwana asifiwe. Leo tunasikia habari za kina Pode, lakini tunasikia habari za kina mzee Emmanuel Lazaro, tunasikia habari za kina wazee wetu akina Manisongole na wazee wengine wale waanzilishi wa imani. Tunaona namna ambavyo walitembea na Bwana, tunaona namna ambavyo Bwana aliwatumia, tunaona namna ambavyo Bwana aliwatumia na wakatikisa nchi ya Tanzania kwa ishara na maajabu. Na leo hii tunasimama tukiangalia mambo ambayo Bwana aliyafanya wakati wao, alitembea na wao. Na sisi katika kizazi chetu hiki tulicho nacho, lazima sasa tumtake Bwana na nguvu zake katika mkakati huu na mpango wa miaka 13 ya moto wa uamsho wa TAG. Tuamke wa TAG, twende tusimame kwenye utakatifu wa TAG, twende tuitunze heshima ya Bwana wa TAG, twende tumdhihirishe Mungu katika maeneo yote. Jamani, Bwana asifiwe. Tuwe na maisha, tuwe na tabia katika njia zetu na katika mwenendo wetu, maisha yetu yawe na dalili za kusababisha ishara na miujiza za kusababisha uwepo wa Bwana ulitokee kanisa lake tena kwa mara nyingine. Maisha yetu ya kila siku yawe na dalili ya kusababisha uamsho kutokea. Jamani, Bwana asifiwe. Na tuyakatae maisha yale ambayo yana dalili, yana viashiria vya kusababisha uamsho usitokee.